Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumtakia rehma na neema, swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mjue ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu huumba atakavyo na huchagua atakavyo miongoni mwa alivyoviumba. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara, na Mola wako huumba atakavyo na huchagua atakavyo, hawana viumbe hiari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua hikma kwa kila kitu anachokichagua na mtu anayemchagua miongoni mwa viumbe vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala huchagua mitume miongoni mwa malaika na wanadamu. Vile vile Mwenyezi Mungu ameufadhilisha mji wa Makka kushinda sehemu zingine, na akauchagua mji wa Madina kuwa ni mji aliohamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kisha akachagua Baitul Maqdis na akajalia ni sehemu ya mitume wengi ambao Mwenyezi Mungu ametueleza habari zao katika Qur'an tukufu. Halikadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha baadhi ya miezi kuliko mengine. Amechagua miezi minne mitukufu, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram ambao ndio mwezi tuliomaliza, na Rajab. Na katika masiku akachagua bora wa masiku kuwa ni siku hii ya Ijumaa. Ndugu Waislamu, mmoja vinavyoifanya siku ya Ijumaa kuwa ni siku bora ni kuwepo ndani yake swala hii ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ni miongoni mwa sala muhimu, na sheria imetia mkazo zaidi na kusisitiza kutekelezwa swala ya Ijumaa kwa jamaa.
Amethibitisha hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Malipo yake ni bora zaidi laiti tungelikuwa tunajua. Ndugu Waislamu, malipo yake hayapo kwenye swala tu, bali hadi kwenye matayarisho katika siku hii. Muislamu hupata thawabu na malipo kwa kila hatua ya kwenda msikitini, sawa na mtu aliyesimama kuswali na kufunga mwaka mzima. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad, man ghassala waghtasala yawma aljumu'ata wa bakkara wabtakar wa masha wa lam yarkab wa dana min al-imami fa ansat kana lahu bikulli khatwatin yakhuttuha siyamu sanatin wa qiyamuha wa dhalika ala Allahi yasir. Mwenye kukoga na kujisafisha siku ya Ijumaa kisha akaenda msikitini na mapema na akamkurubia khatibu na akasikiliza kwa utulivu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa kila hatua malipo sawa na mtu aliyesimama kuswali na kufunga mwaka mzima. Ndugu Waislamu, kukoga, kujisafisha na kupaka manukato mazuri kabla ya kuja msikitini, yote ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halikadhalika kuwahi kufika kwa ibada hii. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim, mwenye kuoga siku ya Ijumaa kisha akaenda msikitini na mapema, mfano wake ni kama aliyetoa sadaka ya ngamia, na atakayekwenda baada ya saa ya pili ni kama aliyetoa sadaka ya ng'ombe, na atakayekwenda baada ya saa ya tatu ni kama aliyetoa sadaka ya kondoo, na atakayekwenda saa ya nne ni kama aliyetoa sadaka ya jogoo, na atakayekwenda katika saa ya tano ni kama aliyetoa sadaka ya yai. Hapo sasa akishaingia imam, yani khatib, malaika hufunga vitabu vyao na kuanza kusikiliza mawaidha. Anayekwenda hapo, ndugu Waislamu, hupata khutba tu. Tujitahidi inshallah kuja msikitini mapema na kumkurubia khatibu. Amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapokuja kuswali sala ya Ijumaa tukae karibu na khatibu. Tujishughulishe msikitini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'an, kuomba msamaha, kuomba dua kwa wingi na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsikiliza khatibu kwa utulivu bila kujishughulisha na mambo mengine. Ni kero Muislam kuchelewa kuja msikitini na kuanza kukata safu na kurukaruka watu kwa lengo la kutaka kukaa safu ya mbele. Jaa rajulun yatakhatta riqaba an-nasi yawma al-jum'ah wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutub faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ijlis faqad adhait, rawahu Abu Daud. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mtu akikata safu na kuruka watu hali ya kuwa Mtume akihutubia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kaa chini, kwa hakika umewaudhi watu na umefanya maasi makubwa. Vile vile ndugu zangu Waislamu, haifai kuzungumza wakati khatibu anatoa khutba ya Ijumaa. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qulta li sahibika yawma aljum'ah ansit wal imamu yakhtub faqad laghawt. Ukimwambia mwenzako nyamaza na khatibu akiwa anazungumza, kwa hakika umeharibu swala yako ya Ijumaa. Katika enzi zetu hizi, simu zimekuwa ni mtihani mkubwa katika maisha yetu na hata katika ibada zetu. Yoyote yule anayechezea simu kwa kuongea, kusoma, kujibu message aidha kwa WhatsApp, Instagram, Facebook au platform yoyote ile, wakati khatibu yuko juu ya mimbar, basi mtu huyo kwa hakika ameshaleta mchezo, na kwa anayeleta mchezo kwa hakika hana swala ya Ijumaa.
Enyi ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana na kutilia mkazo juu ya suala la kutekeleza swala ya Ijumaa, na akawatahadharisha Waislamu wanaoacha kutekeleza swala hii. Adhabu kubwa watapata watu hao hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumuat au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin. Rawahu Muslim. Hawataendelea watu kuacha swala ya Ijumaa mpaka Mwenyezi Mungu apige mihuri nyoyo zao, kisha watakuwa ni wenye kuishi katika mughafala. Ndugu Waislamu, tujihadhari sana na kuacha swala ya Ijumaa. Adhabu yake ni nzito sana. Moyo ukiwa mgumu, basi mwanadamu anakuwa sawa na mnyama, hajali chochote wala lolote. Utamuona hamwogopi Mwenyezi Mungu na hufanya maasi usiku na mchana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala athibitishe nyoyo zetu juu ya toa yake na atulinde na machafu yote. Ndugu zangu Waislamu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na iogopeni siku mtakaporejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kila nafsi italipwa kwa ilichokichuma bila ya kudhulumiwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ayuha al-ikhwa, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Bado tupo katika mada yetu, ubora wa siku ya Ijumaa. Ndugu Waislamu, kuitukuza siku hii ya Ijumaa ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hii ni siku tukufu iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupewa umma huu wa mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihusisha baadhi ya vitendo katika siku hii ya Ijumaa. Jaa fi sahihi Muslim an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi salati al-fajr yawm al-jum'ah alif lam mim tanzil wa hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr. Imepokewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika swala ya alfajiri siku ya Ijumaa Suratu Sajda katika rakaa ya kwanza, na katika rakaa ya pili Suratul Insan. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Surat Al-Kahfi siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qaraa Surat Al-Kahfi yawma al-jum'ati adaa lahu min nuri ma baina al-jum'atayn, mwenye kusoma Surat Al-Kahfi siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu anampa nuru baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Ndugu Waislamu, tujitahidi kuzidisha kwa wingi kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hii. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min afdali ayyamikum yawmul jumu'ah faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatukum ma'rudatun alayya. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika bora ya masiku ni siku ya Ijumaa, basi zidisheni kuniswalia mimi katika siku hiyo, kwani swala zenu zinanifikia.
Vile vile amesema Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu ni bwana wa viumbe vyote na siku ya Ijumaa ni bwana wa masiku yote. Basi kumswalia Mtume katika siku hii ina malipo mengi kushinda siku nyingine. Ndugu Waislamu, tujitahidi pia kuzidisha dua katika siku hii ya Ijumaa, kwa sababu kuna wakati ndani ya siku hii ambao Muislamu hukubaliwa dua yake. Rawal Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala inna fil jumu'ati lasa'atan la yuwafiquha muslimun qa'imun yusalli yas'alu Allaha khairan illa a'tahu iyyah. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika katika siku ya Ijumaa kuna wakati hafikiwi Muislamu na wakati huo, hali akiwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ila Mwenyezi Mungu humkubalia dua yake. Ndugu Waislamu, tujipambe na kupendeza kwa kuvaa nguo nzuri tena maalum kwa ajili ya siku hii ya Ijumaa. Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Ijumaa, tena akiwa juu ya mimbar anahutubia akisema, ma ala ahadikum law ishtara thawbaini liyawmi aljum'ati siwa thawbi mihnatihi, kwa nini mmoja wenu hanunui nguo mbili nzuri zikawa maalum nguo hizi kwa ajili ya kuvaa siku ya Ijumaa tu? Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonesha umuhimu na upekee wa siku hii ya Ijumaa, kiasi kwamba hata nguo za Muislamu siku hii ziwe tofauti na masiku mengine. Hivyo Muislamu, koga, tia uturi na manukato, vaa nguo nzuri upendeze siku hii, kisha ndio uje msikitini. Hiyo ndio sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosikia umuhimu wa siku ya Ijumaa na namna sheria ilivyotilia mkazo siku hii, na vile vile malipo na thawabu nyingi kwa yule atakayetekeleza ibada kwa masharti yake na nguo zake na nguzo zake pamoja na sunna zake. Ni jukumu letu kufanya bidii kwa kufanya ibada mbalimbali kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata malipo na thawabu nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu, tushindaneni katika kufuata sunna na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hii kuu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema na atupe uwezo wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Allah atukubalie ibada zetu na atupe mwisho mwema tutakapoondoka duniani. Fattaqullaha ayuha almu'minun watubu ilayhi wa'malu salihan la'allakum tuflihun. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wa an azwajihi ummahatil mu'minin, wa an sa'iri sahabati ajma'in, wa 'anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin, wa 'anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، واخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Hii ni Mtoro TV.